Wapendwa watazamaji wetu, ni mimi Didimi Temu, mshauri wenu wa mambo ya ndoa na mahusiano. Kwa mara nyingine tena, kwa furaha kubwa kabisa ninawakaribisha katika vipindi vyetu vinavyohusiana na ndoa na mahusiano vyenye jina la Ndoa Kama Njia Panda. Mpendwa mtazamaji wangu, katika vipindi vilivyopita tuliangalia maana ya ndoa na tuliangalia hatua mbili, tuliangalia hatua mbalimbali, hatua tatu ambazo zinakamilisha ndoa, kwa maana ya kwamba maana ya ndoa ni hatua tatu kama inavyoelezwa katika maandiko matakatifu ya Biblia, kwa maana ya kuondoka kwa wazazi, kuambatana na mwenzi wako na kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo katika vipindi vilivyopita, kwa nyinyi ambao umekuwa ukifuatilia vipindi hivi, tumeangalia hatua zile mbili, kwa maana ya kuondoka kwa wazazi na kuambatana na mwenzi wako. Tumeangalia maana ya hatua hizo na umuhimu wake. Siku ya leo tutakwenda kuangalia hatua ya mwisho ambayo ni ya tatu, nayo ni kuwa mwili mmoja. Mpendwa mtazamaji wangu, tutakwenda kuangalia hatua hii ya mwisho ambayo inakamilisha ndoa ya kuwa mwili mmoja. Hatua hii ndiyo kilele cha ndoa. Hatua hii ni ya muhimu sana, ila hatua hii ina changamoto kubwa sana kwenye ndoa, na ndiyo maana tunakwenda kuiangalia siku ya leo. Mpendwa mtazamaji wangu, kama tulivyoona ya kwamba ili ndoa iweze kukamilika ziko hatua zile tatu, kwa maana ya kuondoka kwa wazazi, kuambatana na mwenzi wako na kuwa mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja, watu wengi wanaposikia kuwa mwili mmoja katika ndoa wanamaanisha kwamba ni tendo la ndoa peke yake. Ni kweli kwa kiasi fulani inaweza kuwa inahusiana na maana hiyo, lakini kuwa mwili mmoja ni zaidi ya tendo la ndoa. Tutakwenda kuangalia Mungu alikusudia nini anaposema kuwa mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja, mpendwa mtazamaji wangu, ni zaidi ya tendo la ndoa. Kuwa mwili mmoja, Mungu alichokusudia ni kushirikiana katika mambo yote. Ni kushirikiana katika mambo yote kwa wanandoa. Ni kushirikiana kwenye mipango yote ya maisha, na hicho ndicho kilele cha ndoa. Hiyo ndio hatua ambayo inakamilisha ndoa, mpendwa msikilizaji wangu. Kuwa mwili mmoja kama tulivyoona ni zaidi ya tendo la ndoa. Tendo la ndoa inawezekana ni sehemu tu ya kuwa mwili mmoja, lakini ukumbuke ya kwamba hata watu kama hawajaoana, kwa mfano hawajafunga ndoa, bado wanaweza wakashiriki tendo la ndoa, lakini haimaanishi ya kwamba hao wamekuwa mwili mmoja. Kama nilivyosema, kuwa mwili mmoja maana yake ni kushirikiana katika mambo yote, ni kushirikiana kwenye mipango mbalimbali ya maisha. Kwa mfano, baada ya mtu kuoa au kuolewa, ile tabia ya ubinafsi ni kuachana na ile tabia ya ubinafsi, kwa maana ya kwamba kuwa na vitu vyangu, kuwa na mali zangu, kuwa na mipango yangu, hiyo itabadilika. Badala ya kuwa na mali zangu zitakuwa mali zenu. Badala ya kuwa na nyumba yangu inakuwa nyumba yetu. Badala ya kuwa na fedha zangu zinakuwa fedha zetu. Badala ya kuwa na hata watoto, badala ya kuwa na watoto wangu wanakuwa watoto wetu. Kila kitu kitabadilika, mtashirikiana kwa pamoja. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, ingawa watumishi wa Mungu mbalimbali wanapofunga ndoa pale madhabahuni, wanawabariki wanandoa, wanawatangaza rasmi kabisa kwamba hawa sasa si wawili tena, isipokuwa ni mwili mmoja. Ni kweli kabisa kinadharia, wale ni mwili mmoja, lakini tunapokuja katika hali halisi unakuta wale wanandoa sio mwili mmoja kama Mungu alivyokusudia. Wanapoanza kuishi unakuta kila mwanandoa ana mipango yake. Kila mwanandoa ana mipango yake mwenyewe, hataki mwenzake ajue. Utakuta mwanandoa mwingine kama ni mume, basi hata mshahara wake hataki mke wake ajue.
Kama ni mke, basi utakuta hata mshahara wake hataki mume wake ajue, hata mume wake au mke wake hawashirikiani hata kwenye kupanga matumizi ya pamoja. Utakuta wengine wana akaunti za benki, hawaruhusu hata mwenzake kujua akaunti za benki, hawaruhusu kujua matumizi mbalimbali. Kila mmoja anakuwa na matumizi yake, kila mmoja anakuwa na mipango yake mwenyewe. Mpendwa mtazamaji wangu, ndoa ya namna hiyo tunasema ya kwamba sio mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja ni kuweza kuoanisha mambo yenu yote, mipango yenu ya kiuchumi, mipango ya kifedha, mipango ya kibiashara, kufanya kwa pamoja. Na hilo ndilo kusudi la Mungu. Mungu alikusudia wanandoa baada ya kuondoka kwa wazazi wao na kuambatana wawe mwili mmoja, kwa maana ya kwamba waweze kupanga mipango yao yote kwa pamoja. Waweze kuwa wazi, hata mawazo yao washirikiane, waamue kwa pamoja. Sio mmoja anaamua peke yake, mmoja hawezi kumshirikisha mwenzake. Mpendwa mtazamaji wangu, hatua hii ya tatu ni hatua yenye changamoto kubwa katika ndoa, lakini hatua hii ndio ya muhimu sana, kwa sababu hatua hii ndio ambayo inafanya ndoa inafikia kilele chake. Wako wanandoa wengine wameishi hata miaka 5, wengine wana miaka 10 kwenye ndoa, wengine wana miaka 20, lakini hawashirikiani mambo ya kifedha, hawashirikiani mipango yao ya maisha. Kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana mipango yake mwenyewe. Utakuta kama ni mama au ni baba anafanya ujenzi sehemu fulani, unakuta hamshirikishi mama, wakati mwingine mama hajui kabisa. Matumizi mbalimbali hakuna anayejua, hawashirikiani. Wanandoa namna hii, ingawa ni kweli kabisa kwamba pale madhabahuni watumishi wa Mungu walitangaza ya kwamba hawa si wawili tena, ni mwili mmoja, lakini utagundua kwamba sio mwili mmoja. Kwa hiyo inawezekana kabisa mkaishi miaka 5 katika ndoa, miaka 10, 20 na hata zaidi, lakini nyie sio mwili mmoja, kwa maana ya kwamba kila mwanandoa ana mipango yake. Mpendwa mtazamaji wetu au mtazamaji wangu, adui mkubwa wa kuwa mwili mmoja ni ubinafsi. Wanandoa wengi wanataka kuishi maisha ya kibinafsi. Ili uweze kukaa kwenye ndoa vizuri, ni lazima uachane na tabia ya ubinafsi. Tabia ya ubinafsi uliotoka nayo katika maisha kabla ya kuoa au kuolewa utaiacha, ili uweze kuishi na mwenzako, ili muweze kushirikiana katika mipango mbalimbali, muweze kushirikishana, muweze kuwa wazi, ili muweze kuwa mwili mmoja. Mpendwa mtazamaji wangu, kama nilivyosema, inawezekana kabisa napoongea mahali hapa tayari umeona ni changamoto kubwa, unajiuliza jambo hili litakuwaje. Kumbuka ya kwamba jambo hili la kuwa mwili mmoja linawezekana kabisa. Inawezekana kabisa wanandoa wakawa mwili mmoja, kwa maana kuoanisha mambo yao yote, mipango yao yote, mipango ya kibiashara, mipango ya kifedha, wakapanga matumizi ya pamoja, wakawa wazi kwenye matumizi yao mbalimbali, kwenye mipango mbalimbali wakashirikiana. Wakashirikiana hata jinsi ya mipango ya kuwasaidia ndugu, jamaa na marafiki na wazazi pia. Utagundua watu wengine, mtu mwingine anaweza kuwa kama ana wazazi, kama ni mwanamume basi anashirikiana na wazazi wake kisirisiri na ndugu zake bila mke wake kujua. Mwingine kama ni mwanamke basi atakuwa na mipango na ndugu zake kisirisiri bila mume wake kujua. Mpendwa mtazamaji wangu, kama wewe ni mwanandoa, ukumbuke mipango hiyo ni kinyume na mpango wa Mungu wa kuwa mwili mmoja. Mungu alikusudia ndoa ikamilike kwa wanandoa kuwa mwili mmoja. Na kumbuka, kuwa mwili mmoja inawezekana kabisa kwa kuwa mwanzilishi wa ndoa, kama ambavyo nimesema mara kwa mara, ni Mungu mwenyewe. God is the perfect author of marriage. God is the author of marriage. Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa, ni mwanzilishi mkamilifu, na alianzisha hatua zile tatu za ndoa akijua kabisa ya kwamba inawezekana, ya kwamba kwa wanadamu inawezekana kabisa wakawa mwili mmoja. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikupe ushauri wewe. Inawezekana kabisa una miaka 5 katika ndoa yako, labda 10, 20 zaidi, lakini kupitia mafundisho haya ambayo unasikia sasa hivi umegundua kabisa kwamba wewe na mwenzi wako mmekuwa sio mwili mmoja, kwa maana ya kwamba kila mtu amekuwa na mipango yake, kila mtu amekuwa na mawazo yake.
Kila mtu hamjui mwenzake, hajui mipango ya mwenzake. Mmekuwa mkifichana mipango yenu mbalimbali ya kibiashara, ya ujenzi, na mambo hayo ni kinyume na Mungu. Lakini lengo la mafundisho haya, kama nilivyokuwa nasema mara kwa mara, ni kuboresha ndoa. Ndoa irudi kwenye mpango wa Mungu. Na ndoa itakaporudi kwenye mpango wa Mungu, ndipo itakuwa ndoa bora na yenye furaha. Unayo nafasi leo mwanandoa ya kurekebisha na kurudi kwenye mpango wa Mungu. Kumbuka mambo yote yanawezekana kwa kuamua kumshirikisha Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Sio mwanadamu ambaye alianzisha ndoa, sio mwanamume ambaye alianzisha ndoa, sio mwanamke alianzisha ndoa, lakini ni Mungu mwenyewe alianzisha ndoa. Na Mungu alianzisha ndoa akijua kabisa kwamba yote ambayo ameyaweka katika ndoa yanawezekana. Kwa hiyo inawezekana kabisa wanandoa wakawa mwili mmoja. Na kumbuka, hakuna jinsi yoyote ambako mwanadamu anaweza kaishi katika ndoa yenye furaha na ndoa iliyo bora isipokuwa kusimama kwenye mpango wa Mungu, kusimama kwenye hatua za Mungu, kusimama kwenye kanuni za Mungu ambazo ni kuondoka kwa wazazi, kuambatana na mwenzi wako na hatimaye kuwa mwili mmoja. Mpendwa mtazamaji wangu, hatua hii ya kuwa mwili mmoja, kama nilivyokwisha kusema, ndo hatua yenye changamoto kubwa kwenye ndoa kuliko labda zile hatua mbili za mwanzo. Lakini nimekuambia kwa kudhamiria na kusimama na ukweli ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu, inawezekana kabisa. Kwa hiyo naamini baada ya mafundisho haya, wapendwa watazamaji wangu, mtakwenda kuchukua hatua kwa maana ya kutengeneza ndoa ili iweze kuwa mwili mmoja. Na wakati huu nakwenda kufikia mwisho siku ya leo katika somo hili la ndoa. Ninayo mengi ya kuongea, lakini kwa leo naenda kufikia mwisho. Lakini nakukaribisha maoni yako. Maoni yako ni ya muhimu. Unaweza uka-comment hapo. Tukichanganya maoni yako, ushauri wako pia, tukichanganya na ushauri wangu na maoni yangu, kwa pamoja tunaweza kuwa na ndoa nzuri, ndoa iliyo bora yenye furaha kama Mungu alivyokusudia. Kwa kuwa Mungu hakuanzisha ndoa kama sehemu ya mateso kama watu wengine wanavyofikiri leo, kama wanavyoogopa watu leo. Lakini Mungu alikusudia ndoa pawe mahali penye furaha, mahali penye furaha, penye faraja, mahali penye amani kabisa. Ndiyo mpango wa Mungu. Kwa hiyo kupitia maoni yako, nakaribisha maoni yako, nakaribisha ushauri wako, ili tukichanganya na wakwangu tuweze kuboresha ndoa. Naomba utakapoingia kwenye akaunti yangu hapo, basi uweze kusubscribe pia, utalike hapo na kusubscribe ili vipindi vingine vinavyokuja uweze pia kupokea vyenye mfululizo wa jina hili Ndoa Kama Njia Panda. Mpendwa msikilizaji wangu, nakushukuru kwa kutoa muda wako ukaweza kunisikiliza katika vipindi hivi, na hadi wakati mwingine, ni mimi mshauri wako au mshauri wenu wa mambo ya ndoa na mahusiano, na kuaga nikisema kwa heri ya kuonana, na Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kunisikiliza.